Yeah, hii screen mnaiona ya Paint eh?
Yes.
Okay, yesterday tuliangalia STP, Spanning Tree Protocol. Niwakaribishe tena siku ya leo kwa ajili ya kuendelea na tulipoishia jana. Lakini kwa siku ya jana tuliweza kuona vitu vichache tu, kwamba tuliona port fast pamoja na BPDU guard. Kwa sababu ya limitation ya Packet Tracer tuliweza kuapply to only global. Remember these two nilisema zina apply kwenye access port. Sio only this, hata nyingine ya BPDU filter. BPDU filter unatakiwa kuwa nayo sana makini wakati una apply kwa sababu inasababisha switch haioni BPDU traffic. Hiyo ya kwanza. Alafu nyingine tulizungumza kuhusiana na root guard pamoja na nini, loop guard. Kama tunakumbuka vizuri kwamba nilisema jana kwamba root guard pamoja na loop guard ni mutual exclusive, maana yake huwezi ukazi apply pamoja kwenye interface moja. So today tutaangalia sasa hizi practices za vitu vingine, lakini kuona pia command nyingi za kuonyesha STP. Sasa topology tutakayotumia ndo hii hapa. Nadhani mnaiona eh? Hello? Hello?
Ndio.
Yeah. Hii topology ina switch.
Yes, tunaiona.
Yeah. Hii topology ina switch tatu. Huu upande wa kushoto ina Ubuntu server, actually ni kama baadaye wakati tuna practice Syslog tutaitumia, lakini huku kwingine ni upline, ni kama user tu. Ni hii pia ni version ni nani Linux operating systems. Hii ni familia ya Linux operating system ambazo ni very lightweight kwa kutumia kwenye visual. Hivyo. Alafu hii ni external connection, maana yake hapa tunaweza kwenda hadi kwenye internet. Sasa nimeruhusu vite zile initial configuration, very simple configuration. Na hii hapa ndo switch number 1. Naweza nikarename hapa tuone kabisa switch number 1. Hivi ninavyovifanya unaweza ndio kuviweka kwenye unaweza pia kuviapply kwenye Packet Tracer lakini with limited command. Ndio maana leo tunataka tuendelee. Sasa ukija kwenye hii switch number 1 hapa ambayo ni hii hapa, ukiangalia STP ukasema show spanning tree. Ukisema show spanning tree, let me change something first. Ukisema show spanning tree utaona kwamba VLAN 1 root bridge ndo huyu hapa mwenye hii priority, lakini MAC address yake ni hii. Kwa bridge ID kwenye hii hapa, kwenye hii ambayo tuko sasa ni ngapi? Ni ABB hii hapa. Kwa hiyo priority ziko sawa na huyu root, lakini kwa sababu ya MAC address, sorry. Samahani. Sorry, kidogo niko na kwenye meeting. Okay. So ukiangalia hii root bridge, hii bridge ID ya route ya switch ambayo tuko inasoma hii. Kwa hiyo the root ni huyu hapa. Lakini ukiangalia hizi poti zake, sawa eh? Port number E0 iko kwenye root, hii nyingine alternate. Kwa hiyo hii sio root. Lakini kwenye hii structure hapa ndo nimemconnect kwenye internet. Yaani hii ni layer 3 switch. Ukisema show IP interface brief ndo command ya kucheck IP address, utaona kwamba kuna Ethernet hapa.
Imekuwa nini? Imekuwa ina run nini? Ina run routing. Ndio maana ina IP address from DHCP. Na ukitaka kuona unaweza ukasema show running interface ethernet 0/2. Sasa zingatia hizi command huwezi ukaziweka kwenye packet tracer. Real device ndio unaweza ukazitumia. So kama una note, it's better ukanotice baadhi ya command ambazo tunazitumia ili kusaidia wewe kuendelea kufanya troubleshooting kwenye network. Ukiona hapa nimefilter tu interface. Kwa hiyo unaona hapa nimeandika IP DHCP, nimeandika no switch command kwa ajili ya kuconvert hii kwenda kwenye routing, lakini nime apply NAT ili iweze kunisaidia kwenda kwenye internet. But our concern here ni kuangalia hii STP. Sasa basi tunaweza tukaifanya hii switch kufanya kuwa kama main STP. Config terminal, nikasema ili uweze kuibadilisha unaandika neno spanning tree VLAN 1 priority. Hapa kwenye priority sasa ukiandika 0 maana yake ndio itakuwa na the highest priority. Lakini unaweza ukaona hapa inasema kabisa bridge priority is increment of 4096. Kwa hiyo ukiweka 0 ina increase kwa, ukitaka kuibadilisha inabidi uweke 400 na ngapi? Yaani inaenda kwa hiyo kwa interval ya 4096. Hii hapa kwa sababu nataka iwe master naweka 0. Maana yake nina force iwe the main. Sawa eh? Nina force iwe the main. Sawa eh? Hapa nimelazimisha hii kuwa bridge. Kwa hiyo sasa hivi nikisema show spanning tree utaona kwamba root ID priority ni moja. Imekuwa moja kwa nini? Remind you kwamba tulisema kuna system ID. Wewe umeweka 0 ndio, lakini kuna ile ya VLAN ndio maana inakuwa moja. System ID by default ni 1. That was imesema kwamba huyu sasa ndo root. Kwa hiyo poti zake zote ziko katika forward state. Hiyo ndo stage ya kwanza ya kubadilisha. Sasa basi unaweza ukambadilisha huyu hapa. Huyu wa root tumemaliza. Na ukitokea hapa kwenda kwenye internet unaenda vizuri tu. Umeona hata ping Google unaenda vizuri tu. Kwa sababu nimesha do ile basic configuration, but our concern here is the spanning tree. So angalia kwenye hii switch number 2 ayo L2 L2 0 hii hapa ya kwanza. Hii switch tunaweza tukaicheck pia show spanning tree. Je, spanning tree yake ikoje? Unaweza ukaona kwamba imeitambua ile ya kwanza kama nini? Kama root. Imeelezea zile max age zile kwa sababu ni spanning tree, sio rapid spanning tree. Alafu pia ikasema kwamba bridge ID yake ni ipi. Sasa ninachotaka kukifanya hapa ni nini? Ninataka nikuonyeshe sasa namna ya kufanya backup root ni uifanye kwamba huyu root akifa kuna mwingine anakuwa kama root. Sawa eh? Kwa sababu tulikumbuka nilikwambia lengo la spanning tree ni kuondoa loop kwenye redundant devices, either link or layer 2 device. Kwa sababu hizo ni layer 2, of which ile ya kwanza tumeifanya kama layer 3, lakini bado ita act as a layer 3 na layer 2. Yani ina tabia za layer 3 na ina tabia za layer 2. So ile part ya layer 3 ita play na ile part ya layer 2 ita play. Hiyo ndio uzuri wa layer 3 switches. So hii switch number 0 hii imeandikwa 0 mwishoni. Hii hapa tunataka tuifanye kama second. Maana yake ni kwamba yule root akipotea, yani hayupo, basi huyu awe second. Sawa? So what are we going to do? Utaandika tu config terminal. Hii ndo namna ya kubadilisha. Naweza kukwambia make this as a secondary or primary. Sasa ukiambiwa primary unaweza ukaforce kuweka ile ya kutumia priority ya 0 au priority ya kuandika keyword ya primary. Nitakuonyesha ambako tunaenda kutumia hii ya pili sasa. Ukiambia secondary unaweza ukaandika ile 4096 au ukalazimisha kutumia keyword. Ngoja nikuonyeshe. Kwa hiyo utasema hivi, kama amekwambia make this switch as a primary or secondary, utaandika spanning tree VLAN yako. Sasa inategemea na vile kwenye hiyo interview au kwenye hiyo session uliopo wameweka VLAN gani. Sasa hii nimeweka default VLAN 1 with no complication. Sasa ukiweka alama ya ulizo utaona neno priority na root. Sawa? Hii command haipendelewi sana, yani kuitumia kwenye enterprise, lakini it is unaweza ukaulizwa kwamba itumie. Kwa ukiandika neno root itakupa option mbili. Ukiweka alama ya ulizo, naweka hivi ili twende pamoja. Utaona neno primary na secondary. Nikisema secondary itachukua ile property ya keyword ya 0496.
Umeona eh? Sasa hii hapo usishangae inakuja na hizi logs, kuna kitu nimeshakifanya ambacho tutakidiscuss pia leo. Yeah, so no need to worry about these logs here. Sawa eh? So kwa hiyo sasa nikishaandika neno secondary, nikisema show do show, hapa niko kwenye configuration, do and show spanning tree. Nikisema show spanning tree utaona imepewa, yeah, primary inapewa hii yo of course, yeah. Amepewa hii hapa as a primary, lakini kwa sababu ya yani primary priority amepewa 28 67 2. Ehe, ukijumlisha ile moja inakuwa 73. Sasa basi zingatia, ninazungumza tena, kama una mpango wa kupassword CCNA, hakikisha hizi value za primary unazijua. It is better ukajaribu kutumia keyword ya primary ili uone hapa amepewa value gani. Unaweza ukaambiwa kwamba ehe, mtu akitumia keyword ya primary anapata priority ya ngapi? Sasa umeona huyu amepewa hii, so unaweza ukatumia ile I mean hii tumetumia secondary, ndio maana tumepewa hii. Sasa mtu akitumia primary, je, anapata ngapi? It is better uka practice. Hiyo ni ndo njia ya namna ya kubadilisha nini, root bridge and the primary na and the backup root bridge. So ili to do that you must ensure the two command hivi. Kwa ukatoa spanning tree VLAN 1 then root, unaweza ukaandika neno primary au secondary. Primary for primary one, secondary kwa ambayo itakuwa backup, au ukaandika neno priority ukazimention kabisa priority ukataja. Sasa ukiweka priority 0, kumbuka kuna nyingine na 0 kule italeta conflict. Sawa? Ndio maana inakuja zile command za loop guard. I mean root prevention, root guard. Unazuia kwamba hata kama wewe una low priority mimi unibadilishi. Sawa eh? That is a key point. So ukisema priority, ukiweka priority ya 0 itakuwa ni primary, tofauti na ile keyword, lakini itakuwa ndo the main, kwa sababu the lower the priority value the higher chance of being selected as a primary root, I mean primary bridge. Sawa eh? So hiyo ndo namna ya kubadilisha nini, ya kubadilisha primary na secondary kwenye bridge. So nikija kwenye hii ya tatu sasa, ukija kwenye hii ya pili kwanza, ukisema do show spanning tree, utaona ziko katika state ya root, designated, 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 kwa sababu kwanza ni secondary. Lakini ukiangalia kwenye root ya kwanza zote ziko designated. Remind you kwamba nilisema poti zote za kwenye primary au kwenye bridge, root bridge zinakuwa designated. So unaweza ukaona kwa kuandika show spanning tree. Unaweza ukaandika kwa kuandika show spanning tree. Unaona zote ziko wapi? Ziko katika forward state. Huyu wa primary, hii moja iko root. Kwa nini? Kwa sababu ndio imeconnectiwa na root bridge. Ile port inayomwangalia root siku zote inakuwa root port siku zote, na ile port inayotoka kwenye root bridge kwenda kwenye switch nyingine yoyote inakuwaga forward au designated port. Haya, ukienda sasa kwenye hii ya tatu ya dot moja dot mbili mbili hapa ya mwisho hii, ukasema enable show spanning tree. Oh, hello. Unaweza ukaona kuna ambayo iko blocked port namba 1. Ime be blocked kwa sababu inazuia circulation ya nani, ya loop. Ngoja nikuonyeshe kitu hapa. Ukiangalia hapa maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba hii port itakuwa, oh, sorry. Ukiangalia hapa maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba Hii port hapa, hii hapa itakuwa designated, hii itakuwa designated. Hii hapa haihesabiki kwa sababu ni routing port. Ikishakuwa layer 3 haingii tena kwenye spanning tree. Hii hapa itakuwa root. Hii itakuwa designated, designated. But hii hapa nayo itakuwa root. Sasa kuna kuja sasa kati ya huyu na huyu nani awe backup? Huyu kwa sababu ni secondary, inalazimisha hii port ya hapa kublokiwa. Maana yake ni kwamba traffic zitatoka huku kuja hivi. Endapo huyu amefeli, huyu ndo atatumika kutuma traffic. Ndio maana huyu haruhusiwi kuwa up. Akiwa up atasababisha loop. Kwa ndo maana spanning tree na block hii port hapa. That wise ukicheck list hapa unaona kwamba iko alternative port. That is how we can checklist and analyze spanning tree. Now let us configure the port first and BPDU guard. Alafu tutatest kitu hapa. Ukienda kwenye user namba 2 hapo, config terminal, ukaingia kwenye interface ambayo inaenda kwa user interface ethernet 0/2. Hii interface una uwezo wa kuifanya kuwa port first, maana yake user akiconnect tu vina connectika. So utakachokitakiwa kukifanya sasa, kabla hatuja nini, kabla hatujaweka, ngoja ni enable kitu hapa, tu enable debug. Sema debug spanning tree event, debug condition in condition interface E0/2.
Naona screen ya Paint ndo inaonekana.
Bado screen ya Paint ndio inaonekana.
Yes.
Okay, so kwenye hii sasa ninataka tu configure sasa, nime enable hapo debug condition. Let me say terminal, tuandike hivi terminal monitor. Nataka ni monitor his condition. Okay, so unachotakiwa ukifanya, tunaenda kwenye ile interface 2, tunasema spanning tree port first. Sawa. Sasa hivi ukiweka alama ulizo utaona ni disable na trunk. Oh, let's do this first. Spanning tree port first. Haya, anasema port first should only enable port access to a single host connected to hub, concentrator, switch, bridge. To this interface when port first is enabled can cause temporary bridge. Yani ukiconnect kwenye switch au bridge inaweza ikasababisha nini? Ni ile concept
Naona kama umeacha kushare screen.
nimeacha kushare.
Eh.
Unaweza ukaona hapa sasa inatukatalia kwamba hii kama sio trunk inaweza ikaleta shida. So cha kufanya hapa unatakiwa kusema hivi switch port mode access, switch port access VLAN 1. Sijadili na VLAN yote. So ni vizuri ukaweka kwenye access. Hiyo ni stage ya kwanza. Yes. Kwa sasa hivi nikisema show running interface 0/3 utaona kwamba 0/2 utaona kwamba tayari tumeshaifanya kwa port first. Sawa? Tumeshaifanya kwa nini? Port first. So config terminal. Haya. Ukasema sasa ikishakuwa port first inabidi uconfigure nini tulisema BPDU. Kwa hiyo unaweza kuconfigure terminal interface /2 spanning tree BPDU. Umeona ile neno hapa eh? BPDU guard. Sawa eh? Kwa hiyo utasema BPDU guard enabled. Hapo unaandika neno enable. Sawa eh? Hii inakusaidia sasa hata mtu akichomeka switch ile port itazima. Let me show you. Jana tuliishia hapa lakini hatukuweza kufanikiwa kupractice very well. Unaweza ukaandika pia root guard kwa ajili ya kuzuia yenye inayotaka kuwa root.
Sawa eh? Inayotaka kuwa root unaweza ukaizuia, au loop guard ukaandika good nani kuzuia ambazo isababishe unidirectional kuja, lakini hapa hatuna concept ya loop guard. So ukiona tu umeambiwa configure kitu, wewe andika ile neno kwenye interface spanning tree, weka hizi alama, utaona ambacho unatakiwa kukienable. Sawa eh? So kuenable BPDU guard tunaandika hivi. Root guard command yake ni hii, but no need to do, I'll just show you here. Sasa baada ya hapo, hii port ikipokea traffic yoyote ambayo inakuwa ni highest than ya kwake, itai shut down ile interface, ita shut down hii interface hapa, ita shut down. How? Kinachotokea ni hichi hapa. Nataka sasa ni mzime huyu hapa na mstop huyu. Oh, fail to stop. Let me refresh. Huyu nani huyu Kaspersky ndo kuna muda mwingine ananitoa nje sasa.
Sijui ni mimi peke yangu au ni wote, mbona nafikiri haonekani?
Enable configure terminal computer namba upande wa kulia kwako ya chini mbili mbili hapa. Hii hapa. Computer nimeandika S2. Hii hapa tuandike S3 and this one ni S1 ambayo inaenda kwenye internet. Sasa nimeshanitoa tena S1. Okay. Sasa basi hii S2 kilichotokea ni kwamba tuliconfigure hii do show interface, do show running interface ethernet 0/2. Hii interface tuliconfigure BPDU na port fast. Nikawaambia kwamba BPDU ikiwa enabled, ukiigusa tu, ukiweka tu kitu ambacho kinatuma BPDU yenye high priority, hii port inazima. Nikasema tuwe na concept hii, tutaenda hivi: show interface status kwanza, utaona interface zote ziko up and running. Alafu tutasema pia show interface status error disabled. Hii ndo command jana ilimiss kwenye packet tracer, na unaweza ukaambiwa ufanye auto enabled kwa sababu mtu anaweza akawa amesababisha loop kwenye network au amesababisha BPDU issue. Je, unatakiwa kwenda manual ku enable? Remember jana tulifanya kufanyeje? Kwenda na ku click, tuna click manually, tuna click, tunasema no shutdown, I mean shutdown, no shutdown. Sasa je, zimetokea kwenye interface 10, unatakiwa kwenda zote hivyo? Utateseka. Au zimetokea kwenye switch 20, je, utatakiwa kila switch uende hivyo? Utateseka. So this command is very important and if hata kama hauna hii tool, it is better ukanoti hii command ujue kwamba inafanya kazi gani. Hii ya error tutaiona baadaye. So kwenye hii port hapa nimesha configure BPDU, nataka niweke switch na click na delete hii cable na add switch nyingine, alafu hiyo switch naipa highest priority, yani nataka ilazimishe hii port kufanyeje? Kuzima. Sawa eh? Nataka nilazimishe hii port kuzima, of which hata nikistart kuna uwezekano ikazima. Let me see. Tulidebug STP. Let us see kama itaonekana. Ehe. Yaani uzuri wa hii real simulation hii ya packet tracer. I mean apart from packet tracer, hii ya real devices hizi ambazo zinakuwa kama real device. Yaani kitendo tu cha kuweka imeshaleta hivi, umeona? Spanning tree, block BPDU, receive bridge. Sasa angalia, ile port ilikuwa imewekwa kwa ajili ya host, lakini mtu kaja na switch nyingine kaiplug. Sawa? Hii switch hapa. Hii switch na name kama S4 intruder. Sawa, assume ni intruder, yani ni mtu amekuja na switch kake amechomeka kwenye network yako anataka kupata information hizi hapa. Kwa sababu hii port iko imeelekezwa kwenye host na tumeshaweka BPDU guard. Spanning tree ina block hii port. Sasa hivi ukiangalia ile port anasema kabisa BPDU error detected on this port, port imeenda kwenye error disabled state. Ukirudia zile command ambazo nilizifanya mwanzoni, Let's go this way. Kwa nini inakuwa ndogo? Okay. Ukicheki zile command ambazo nimelifanya mwanzoni za show interface status, utaona oho status, utaona hii interface imeweka kwenye nini? Error disabled. Unakumbuka jana kwenye packet tracer hatukuweza kuona. Tuko pamoja?
Ndio.
Kwa sasa hivi iko kwenye error state. Kwa nini? Kwa sababu imepokea BPDU, alafu tumesha enable spanning tree. Hii command ukishaambiwa tu configure port first, hii command usiiache ya BPDU guard. Usipoiweka, mimi nikiweka switch yangu, uwe na uhakika ile port itabadilika kutoka kwenye port first na kuwa port ya kawaida. Sawa? Kwa sababu itakuwa inapokea BPDU. So hii port haitakuwa enabled mpaka pale ambako utaizima na kuiwasha. Yani tuone kwanza command nyingine. Kwa command ya kwanza ni show interface status error. Utaona sasa imeleta yenyewe kwamba hii interface imezimwa kwa sababu ya nini? BPDU guard. Yani kuna ukishasikia BPDU guard jua kwamba ni port ambayo imeweka kama isipokee BPDU lakini imepokea BPDU. Yani kuna mtu amejiconnect pale anataka kuwa master spanning tree, yani anataka kuwa kama root bridge. Sijui tumeelewana hiyo concept rahisi?
Ndio.
Yeah, so that way ime shut down. So command unaweza ukasema show interface status error, lakini show interface status. Hizi command za muhimu sana kwa tuna troubleshoot. Tunaona inakwambia error, afu ukiweka error ndio inakwambia reason. Hiyo ya kwanza. Ya pili ni show error disabled recovering. Sawa? Inakuonyesha ehe, je, kuna recovering yote imeenabiwa? Hapa hakuna. Hizi zote hata ile ARP inspection ile ambayo tulikuwa tunafanyaga sasa, configure die. Die yenyewe ikizima, kumbuka mpaka uende ukaenable manual. Unatakiwa kujua namna ya kuienable kwa kutumia command. Yaani ikitokea die ikae muda fulani ijienable. Hiyo unaweza kukutana na hiyo possibility ya kuambiwa uenable. BPDU guard. BPDU guard pia hatujaenable. Kwa hiyo tunatakiwa kuienable hii hapa. Sasa tuna enable vipi? Unaenda kwenye config terminal. Kwanza kabla tujaenda huko, tufanye hivi. Tu enable manual uone interface ethernet 0/2. Nitasema shutdown, no shutdown. Nitaienable lakini hapo hapo imeenda chini. Umeona eh? Yaani kitendo tu cha kuenable bado tena imebe disabled. Umeona disabled port the same error. Mpaka pale port itakapochomolewa. Niki disconnect, let's say nika disconnect hii cable, alafu nikaweka tena shutdown, no shutdown. Hapa itaenda chini na status itakuwa vizuri tu. Umeona eh? Do show interface status. Utaona iko vizuri. Ila nikirudishia ile cable tu bado itafanya nini? Itabi disabled. Sasa angalia iko disabled. Sawa, eh? Imeenda down tena. So cha kufanya ni nini? Tu enable kwanza automatically, afu nitaelezea concept nyingine. Kisha tu move on. So cha kufanya utaandika hivi error disabled recovering cause. Yaani maana yake ni kwamba ninataka ni enable error disabled status yote, lakini kwa sababu ipi? Kwa sababu ya BPDU. Maana yake na enable BPDU. Kama BPDU imetokea baada ya muda fulani, nataka uienable. Sasa kwa utaenter hivyo. Kwanza ukisha enter hivyo, sasa unakuja kurudia error disabled recovering interval. Unaweka interval. Sasa kwenye interval ni second. Kwa hiyo anaweza kukwambia dakika 5. Wewe unataka kujua dakika 5 ni sekunde ngapi? Dakika 50, dakika 50 ni sekunde ngapi? Au dakika moja, dakika moja ni sekunde ngapi? Sasa kwa sababu tuko kwenye practical way, naomba tusifanye dakika 5. No. Tufanye dakika 2 ambao ni sekunde 120. Hapo tunaelewana eh?
Yes.
Yeah. So hiyo ina maana nini? Inamaanisha kwamba wherever the interface have been shut down, itakaa dakika 2 itajienable yenyewe. Hamna haja ya wewe kwenda kuandika shut down, no shut down, shut down, no shut down. No. So ukiita hapa ukasema do write, ukarudi hivi ukasema tena ile show error recovering recovering, oh no, show error Show interface status error. Show kwanza hata ukisema tu hiyo recovering utaona ile BPDU ime be enabled, hiyo ya kwanza. Alafu ya pili utasema show interface status, show interface status error, utaona bado ipo. Okay, show error disabled detect, hizi zote zime be enabled. I want to find something here, 1 minute, ituonyeshe kuna kitu sijakiona hapa. Aya, hichi ndo nilikuwa nakitafuta. Ukisema show error recovering, hiyo hapo utaona hapa chini ina count time, ina count sekunde. Hey, tuliweka sekunde ngapi?
120.
120. Mbona zimeenda kama dakika 5?
Ndio.
Let's do this. Show running section error. Show running section error 120. Kwa nini imeenda hivi? Let us tuisubirie ishe 1 minute. Sometimes I want to know why this imeenda huku 104. Imeenda mbali sana. Let me check something. Sasa uzuri wa hizi command, uzuri wa I mean wa hizi simulation tool. Kwenye command sisi tumezoea kusema show run, si ndio? Ndio hivyo?
Ndio.
Hello? Hello? Guys, tuko pamoja?
Yes.
Na okay. Tunaweza kusema show running config. Sasa huku kuna kuruhusu kuweka all, ukaona zile hidden command. Yaani unaweza ukashangaa kuna command iko default enabled. Kwa hiyo usipoweka show running all, unaweza usione chochote. Kwa hiyo utasema section error. ISMP console cable. No, it's okay. Mbona iko vile vile? Interval BPDU 120. I don't know. Maybe ina wait time. Okay. Imebaki sekunde 30. Okay, let's see. Hizo sekunde 30. Okay. So itakuwa inafanya hivyo. So tusubirie afu niongelee concept ya BPDU filter na kwa nini tuna apply with caution, kisha tutaendelea na concept nyingine. Lakini hii ndo how we check and we troubleshoot, we check list, we customize spanning tree toolkits na kuona jinsi gani tunaweza tuka optimize network performance. Umeona hapa ime be enabled, lakini the moment ime be enabled imeenda tena chini. Sasa hivi imecount zile second. Ile ilikuwa vile kwa sababu before, yani ilikuwa imeshaanguka ikaanza kucount kwenye zile dakika 5. By default ni dakika 5. Kwa hiyo sasa hivi ndio maana imeenda kwenye ile 120. Na ukiweka tena showing error recovering utaona inapungua. Sasa basi hii haitapona mpaka hii cable imetolewa. Kwa hiyo naweza nika delete, baadaye ikiwa enabled haitaleta kelele. This is how we what? This is how we do. This is how we do spanning tree. Sasa basi kwenye ile list ya spanning tree kuna kitu kimoja ambacho pia tulikizungumza. Unaona screen ya Paint? Hello?
Hello.
Unaona screen ya Paint?
Upo kwenye
Yes?
snip tool.
Hii ni snip tool.
Snipping tool.
Kwa kweli asante. Kwa sababu nashangaa mbona scope, mbona havifutiki? Hapo mnaiona eh? Okay.
Yeah, yes.
Tumeshaangalia sasa port first. Aise, kumbuka hii inaendana na BP. Hata kama hujaambiwa wewe configure tu BPDU guard. Haya, tumeona kuna kitu kingine kinaitwa BPDU filter. Hii ni nzuri. Lakini inachokifanya hii port hapo, kwa mfano port iko hivi. Hii switch iko hivi na mwenzake yuko hapa, wako connected.
Nikiapply hapa BPDU filter manake nini? Hii switch haitambui kuhusiana na BPDU. Kwa hiyo hata kama huku ndani umeweka BPDU, BPDU nini? BPDU guard. Hii switch haitatambua kwa sababu kuna filter. Let me show you. Tulikuwa tunaona kwamba ikitokea issue inazima. Let's do tuone itasemaje. Config terminal interface /3 oh, /2, of which sasa hivi iko up. Unaweza kusema do show interface status ku verify. Sasa hivi tuseme sasa spanning tree BPDU filter enabled. Kumbuka nimefanya tu pa interface basis. Kitendo cha kuweka hapo, kuna uwezekano sasa ukiconnect isianguke tena, na ina effect kubwa sana hii. Tumeona namna kitu kimeanguka eh? Simuona eh?
Ndio.
Yaani ndugu yangu, maana ningesema apply with caution. Hii hapa inaweza kusababisha ngoma. Kwa mfano ingekuwa inaruhusu users and hii tool yangu ingekuwa inapokea user 20 au nodes kadhaa. Nikimweka yule upline, nikijaribu kuping hapo inaweza ikakataa. Kwa sababu hii port tayari show interface status. Umeona interface iko normal connected, na sisi tunajua kabisa tumeconnect kitu ambacho ni illegal, ila haifanyi kazi kwa sababu tayari umesha enable BPDU filter. Kwa maana hiyo nini? Ukiwa tuzingatie haya. Sawa? Port first inaendana na BPDU guard. Pia inaendana na BPDU filter. Lakini BPDU filter usiapply the same na sehemu yenye BPDU nini? BPDU guard. Utaondoa hii function ya huyu, huyu hataonekana. Kwa sababu tunaweka BPDU guard ili kufilter zile packet za BPDU. Sasa ukishaweka BPDU filter maana yake ni kwamba mimi nataka nichuje majani ya chai, majani yabaki juu. By default kinachoshuka ni chai tu peke yake chini, ile yenye rangi yake. Majani yanabaki juu. Kwa ikishafika kule kwenye kikombe, I mean sasa imekuwa chai tayari. Kwa hiyo BPDU ninaichukulia mfano kama yale majani. Kwa hiyo ukishasema filter BPDU filter, maana yake unamzuia, umefilter, umeweka kichujio cha kufilter yale majani kuingia kwenye kikombe. Kwa hiyo ndo maana hii switch imeshindwa kuzima hii interface. Let me show you something. Nikisema hivi, nikarudi hapo. Si mnaona vizuri? Tushirikiane. Si mnaona?
Ndio.
Nikisema tu no spanning tree BPDU filter, hapo hapo itaenda chini. Hapo hapo itaenda chini. Si umeona? Maanake nimeondoa kichujio, nimemwaga chai moja kwa moja. Maanake na majani yameenda huko. Kwa hiyo ukiweka BPDU filter ni una apply filter kufilter BPDU. Kwa hiyo ile switch haiwezi kufanya action yoyote kwenye ile port. Na hii inaweza kukusababishia broadcast storm. Ukashangaa unakesha, huwezi kufanya chochote. So it's a very tricky. Do not yani use this BPDU filter with caution. Another issue ni kutumia nini? Root guard. Nikiapply root guard by default hii port haiwezi ikapokea more than haiwezi ikakubali hii switch ya S4 kuwa intruder. But for the matter of time, I hope mmeelewa kidogo kuhusiana na hizi toolkit. Maybe kama kuna mtu ana swali. Karibuni kwa maswali.
Sasa mimi ningekuuliza engineer,
Naam.
hiyo sasa BPDU filter tunatumia wakati
Naam. Hello. Mnaona screen yangu?
Paint hapa.
Nimeweka paint lakini sikusikia swali.
Nasema ni wakati gani sasa wa kuitumia hii BPDU filter?
Yeah, hii unaitumia hata ukiweka na BPDU guard, but ni vizuri kama network planner au network design ukazingatia mazingira. Sawa? Usi apply kwa user end. User end maana yake pale watu wanakochomeka kompyuta zao. Kwa mfano port imeenda kwa user end.
Usiapply BPDU filter. Lakini inaweza ikawa imeenda kwenye host, kwenye ndani ya server. Una apply tu BPDU filter. No problem. Hauhitaji BPDU kuja kwenye hizo traffic, kwenye hiyo interface. Kwa nini nakwambia usiapply kwenye host? Kwa sababu host muda mwingine ni wakorofi. Ila I mean kwenye host user hawa watu hawa. Zile tunajua zinazofuata wateja. Sisi tunahitaji wateja. Wafanyakazi, si ndio? Zile kwa ushauri wangu tu usiapply. Kwa sababu mtu anaweza akachomeka hapo kitu na usione chochote. Lakini ukiapply kwenye ile labda host machine pale pale kwenye data center au kwenye server yako, server room yako, ukaapply inayoenda kwenye host machine, no problem, kwa sababu hatuhitaji ile host experience BPDU. Na hamna mtu anaweza kaenda akachomoa pale kwa sababu ile ni high security. Ila kwa end user mtu anachomeka chochote anachotaka. Mimi na router yangu nimefika kule, hii ni wireless router. Wireless router kuna tabia zinakuwa na BPDU characteristic, yani STP. Kama haya ma nini haya UDAT, inaitwa UDIT something like that kama sijakosea. Yale ukiyachomeka yana spanning tree. Kwa sasa user anaweza akachomeka pale, kama umeapply BPDU filter unaweza usione chochote. Tumeelewana kaka?
Okay, sasa
Hello?
kazi yake kuu ni kuzuia hizi nini?
BPDU messages
BPDU zisiweze
kutumwa kwenye interface.
kuja huku kwenye interface, ndio?
Eh.
Kwa wakati ambapo sasa tunaona hii interface yetu imekuwa connected na device ambayo ni ngumu sana switch labda kuwa connected, ndio tunatakiwa tu apply.
Eh, exactly.
Umesema
Kwa ushauri.
kwa mfano umesema ikiwa labda kama ni port ambayo imeconnectiwa server, ni ngumu sana mtu kuja kufika huko na kuweka switch kuliko zile port ambazo zipo open, yani watu kuzifikia ni rahisi.
Lakini usi
Pale ndo ambapo hatutakiwi ku apply hiki kitu, si ndio?
Ya, kwa ushauri. Huu ni ushauri wa upande wangu. Lakini kuna watu wana apply kabisa.
Ah, okay. Sawa.
Hapo sawa?
Ndio.
Okay, nakaribisha swali lingine. Kama hamna tuanze Syslog sema. Hallelujah. Okay. Okay, I see like no questions. Oh. Sasa naomba nirudishe hii interface hapa, itatusumbua. Nirudishe. Ninazima hii kwa sababu hii ni free version. Unaitumia with a limited number of nodes ambazo ziko on. Huwezi ukawasha zote tano. Ukijaribu kuwasha hii ya tano hapa, angalia message inayokuja. Inasema starting node fail now, no, 5 out of 5 node license are used. Hii tool ni very good. Na muda inashawishi hadi kuilipia. Anyway, lakini ni Cisco device, yani ni Cisco way, yani ni Cisco pure. Vichache ambavyo sio vya Cisco, unaweza ukaja hapo ukaona hiding. Hizi ni Cisco nyingi lakini vile ambavyo vinakuwa open source vipo huku. Hizi ni Cisco. Okay. So now we are going to discuss about Syslog. Syslog ni kutuma audit information. Tunasikia naye?
Yes.
Kama hapa, umeona hapa ilikuwa inatuambia BPDU down is to receive nini, si ndio? Hizi ni syslog, ndio mfano wa syslog.
Ndio.
Ukiangalia imeonyesha tarehe, muda na kitu kilichotokea. Kwa hiyo sasa for simple knowledge, syslog ni server ambayo ni protocol ambayo tunaitumia kwa ajili ya sending information, sending logs information. Sawa? Information.
Ambayo server inatumia port ya 114 kama sijasahau. Sawa, eh? Send log information ambazo zinaweza zikawa kwenye changes zimetokea labda kwenye router. Ndio maana unakuta mtu anakuambia, "Ah, mtu fulani ndo alilog in akabadilisha username." Ile ni logs. Sasa Syslog server ndio inatunzaga hizo logs. Umeelewana? Hii logs unaweza ukaconfigure, Syslog server unaweza ukaconfigure kwenye any network device ikatuma login information, changes, sawa, na information nyingine zote ambazo ziko kwenye network device, for simple explanation. Sasa basi, hiyo syslog kuna vitu unatakiwa kuvielewa kwenye syslog. Kwenye syslog lazima uelewe kitu kinaitwa severity level. Kama usipoelewa hii, utoboi kwenye syslog. Sawa, eh? Utoboi. Sasa syslog ina severity level 8, yani ziko 8. Zinaanzia 0 up to 7. Sawa, eh? Kwa hiyo kunakuwa kuna 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Jumla hizo ni 8, lakini zimeanzia 0. Tunaelewana, eh?
Ndio.
Yeah. Sasa kwenye syslog ukiwa unafanya configuration, usipo configure severity level, hamna ulichokifanya. Maana yake ni lazima tujue unataka information gani. Sasa hizi severity level ni kitu gani? Severity level 0 inaitwa emergency. Emergency. Maana yake the system is unstable. Inakutumia information, there is a critical, ni kama alarm, eh? Alarm. Hizi syslog ni kama alarm, inakunotify. Yenye moja inaitwa alter, alt. Yeah, hivi inaitwaje? Alter au inaitwa alert. Sawa? Maana yake ni kwamba inahitaji ku be take care. Yani ni sio kama emergency. Emergency ni high critical, yani ni kama ile imepigwa 199 1911, ile unapiga 911. Lakini alert ni kama ina notify kitu. Alafu ya pili ni critical. Ni critical condition. Alert iko high privilege than critical. Yani kitu kitokea alert kiko katika high risk compared to critical. Kikiwa kwenye emergency ni very high risk. Critical, it's a critical situation tu. Alafu ya tatu inaingia kwenye error. System ikiwa kuna errors zimetokea nini. Alafu ya nne inaingia kwenye warning. Sawa, warning. Zile una warning tu, kitu fulani. Yaani hata hakina shida sana. Alafu ya tano inakuwa ni notification. Notification. Sasa hii notification inatokea sana. Angalia hapa. Wote mnaona hii screen, eh?
Yes.
Umeona hapa, eh? Inakuambia hii 5 ndio inamaanisha severity level. Ni 5 maana yake notification, just notify you the state goes down. Ukiangalia hii spanning tree hii hapa imepewa 2, maana yake ni nini? Critical. Eh? Ndo situation kama hiyo kwamba hii port imezimwa, ni critical situation actually. That was it's a very concerning about this issue of spanning tree kwenye LAN network yoyote. Unaweza ukakuta watu wamezubaa bila configure hivi vitu. Mtaamka hapo siku network imelala kabisa. Japokuwa spanning tree iko automatically enabled. Ila ukipata mtu ambaye amekuja na switch yake aka act as a master, mtajua mjui. Mpaka ifanye convergence, mmeshaanza kushare na information zenu. So that way unaona hii imepewa 2. Sasa kuna maana ya hivi vitu hapa kutokea hapa hadi hapa. Hii inaitwa facat, yani ni kitu gani? Kwa mfano BPDU, spanning tree, ARP. Hapa inakuja kusema severity level. Hii kuna kitu action iliyofanyika, BPDU block, BPDU guard. Inaitwa nmemorinic, sijui nmemorinic. Unaweza ukapata nafasi ukaangalia hichi maana yake. Lakini concept ya kukuleta hapa ni kukuonyesha hichi kitu cha katikati hapa ndio kinamaanisha ile severity. Umeona hapa 4 error disabled.
4 ni kitu gani? Unaweza kuangalia huku 4 ni kitu gani? 4 ni nini? Ni warning, inakuonyesha kwamba kuna kitu kimetokea. Namba 5 ni notification, namba 6 information. Sasa utaona kwamba wakati inafanya configuration, unafanya configuration na najua mmeshapitia pitia configuration za syslog, wengi wanaweka information, si ndio? Hello.
Yes.
Yeah, tutaona kwa nini sasa wanaweka information. Alafu ya saba ni debug. Debug. Hii ni debug. Sasa debug is all information you know, of which ukiandika debug, I say uwe na high storage kubwa sana kwenye kompyuta yako, I mean kwenye server yako, uwe na processing nzuri, uwe na CPU nzuri, kwa sababu debug ina kila kitu kinachopita kwenye hiyo device kitatumiwa logs. Tutaona hapo, tutaona sample hapo, tutaona sample. Sasa basi, ukishaelewa hizi severity, unatakiwa kuelewa kwamba jinsi gani tunaweza kuconfigure syslog. Sawa? Syslog kunakuwa kuna router hapa, let's say au switch, and this is your server. Syslog server. Una connect hapa. Huyu tayari amesha configure kwa safety traffic. Let me show you. I will not do this part, but I will show you. Sawa eh? Hii hapa unaweza ukawa umeweka kwenye any syslog tool, aidha umeweka kwenye Linux au kuna tools, monitoring tool, kuna PRTG, kuna SolarWinds, sijui kuna Splunk, kama tumeshasikia Splunk tools. Hii unaweza ukapeleka kwa wewe mwenyewe. Sasa mimi hapa nilichokifanya nimefanyia kwenye Linux hii hapa Ubuntu, nimeinstall hapa, nimeinstall tu, na install tu kawaida command sio issue. Kama kuna mtu atatumia hii tool, anatumia tool yoyote either AVNG, PNetLab au Gen3 au hii hapa. Kama unataka tutaweza tukafanya installation. Sasa hii nimesha install hii. Ukija kuna logs, nikisema hivi kuna logs unaweza ukaziona za Cisco. Lakini kuna device moja tu nilitumia kama test. Ila nilichokuwa nataka nikuonyeshe hapa ni hiki hapa. Hichi hapa. Configuration zake hizi hapa. Sasa kwenye syslog upande wa Linux kuna aina mbili. Unaweza ukatumia rsyslog au ukatumia syslog ng. Wewe utakachokuja kukifanya tu huko, utakachokuja kufanya tu utaandika sudo apt install rsyslog. Okay, sasa mimi siwezi kuinstall tena kwa sababu nimesha install mwenzake. Itaniambia tunataka kuinstall, but now I don't want. Sawa, sihitaji. Lakini kama unataka kuinstall mwenzake utasema tu sudo apt install syslog ng. Huyu hapa nimesha install, kwa atasema already installed. Sasa basi, ukisha install unakuja kwenye ile directory una edit. I will not talk much about that one. Kwa tuiache. Port niliyosema muda ule ndo hii hapa. Si mnaiona eh?
Yes.
Yeah. Sasa upande wa Ubuntu tuiache. Sisi tunadili na Cisco. Ukitaka ku practice we will do, but not today. Okay. Sasa kwenye upande wa Cisco, ndugu zangu, unatakiwa kuelewa Syslog inaweza ikaoperate katika njia tatu. Ya kwanza ni console, ya pili ni buffer memory, ile memory yake ya ndani. Alafu ya tatu ndio hiyo syslog server ambayo tunasema logging information. Logging tunatumia command hapa. Hii syslog maana yake hata kama ni nzuri sana kwenye organization, maana yake unaienable hata kama user ameingia akabadilisha kitu, unakuja kuona aliingia mtu fulani amebadilisha moja mbili tatu.
Hii ni very good kwa sababu unaweza ukashangaa network imeenda chini, kila mtu anakana, mimi sijaingia pale, mnakuwa mna general login credential. Watoto tunajua login credential ni ninja, password ni ninja admin. Wote tunatumia hiyo. Hakuna ambaye atakuwa accountable kitu kikitokea. But when you have logs, someone will be accountable. Ndo ile issue ya Radius server pia inatuunganisha. Maanake unaweza ukawa na Windows server yako umeconfigure users kule, ukiweka Radius server maanake mtu ana login kwa kutumia account yake ya iko kwenye domain. Akilogin sasa, akiwa anafanya action yoyote, Syslog yenyewe inamcapture. Sijui umeona synchronization, si ndio? Radius tutaangalia siku nyingine. Radius tutaangalia siku nyingine. So kwenye console it is better kwa disable. Kama sasa hivi unaona ananitesa hapa. Haya hapa. Iko wapi ile namba 2? Hii hapa ndio tutaifanyia kazi. Umeona hapa anapokuja. Sasa ili kudisable utaandika enable config terminal, alafu utasema no logging console. Hivyo tu. Ukiandika hivi hamna logs zitakayotokea hapa kwenye screen tena. Kama unakumbuka kuna baadhi ya videos za nyuma nyuma tulikuwa tuna discuss, nilikuwa natumia sana command. Ili ni ukizima interface, kwa mfano nikisema interface loopback 1 shut down. No shutdown. Hamna chochote kinachotokea. Lakini usipokuwa umezidisable utaona yale message, yani login. Ukitaka kuenable unaandika tu logging console hivyo hivyo. Ukienable, ukiweka interface loopback, umeona? Yani ukiweka tu na yenyewe imeshapanda na wewe. Umeona? Ukiweka tu na yenyewe imeshapanda. Umeona? Of which ni kelele, yani unaonaga kelele wakati tunafanya network. Kwa nasemaga login, no logging console. Sababu ukizidisable sio mbaya. Lakini ya pili tumesema inaenda kwenye buffer. Hii buffer unaweza ukaiona kwa kufanya hivi, uka exit ukasema show logging. Show logging. Hizi hapa ndo za buffer. Kwa vile vitu vyote vinavyo, umeona zilivyo nyingi, inatunzaga huku. Kwa unaweza uka increase, tuna organization nyingi zinatumia ambazo hazina nini? Hazina syslog save. Kwa zile spanning trees zilikuwa zinatokea muda ule, vyote vitu tunaviona vyote. Sasa ubaya wa hii ni kwamba usipokuwa umespecify track na user, hauwezi ukaona user aliyefanya hapa ni nani. Sawa, kwa hiyo itakuweka kwenye hatari. Hiyo ya pili. Ya tatu sasa ndio ile syslog server ambayo hopeful ndio tulikutana nayo. Sasa hii tunafanyaje? Hii cha kufanya ndugu zangu, hizi command tuzizingatie. Kwanza unatakiwa kuconfigure ile remote server. Mimi cha kwanza configure nini? Service timestamp. Time stamp. Yani hakikisha umeisetia time. Kwa utasema tu service timestamp debug, utaandika debug, afu utaandika date time, yani ichukue date time gani, utachukua tu local, yani isome ile, isome nini? Isome memory, isome sorry. Kama kuna taarifa zisizohusika mnaziona. Okay. Kwa utasema service timestamp, utaweka sasa after and logs na ni debug, let's say day time, whatever the case, local time, tutaona. Kwa service timestamp utaandika logs ionyeshe pia hizo nani yake, ambako utaseti millisecond, na hapo utaseti pia millisecond hivyo. Kwa hiyo ya kwanza utaseti nini? Service time. After pili, set sequence number. Set sequence number. Let me use this to tumie muda mrefu. Hii hapa. Nitashare hiki nani changu maandalizi yangu hapa. Hiyo host ni mwachana nayo. Hii hapa service time stamp log date time millisecond local time. Add sequence number, utaandika tu service sequence number.
Hii hapa kwa layer 3 it is recommended, iko hivi hivi, lakini not necessary. Layer 3 na router ni vizuri ukawa na source kwamba hizo traffic ni interface ipi inatupa logs. Usije ukatuma logs popote ndugu yangu. Unaweza ukashangaa umetuma logs kwa watu wasiohusika. Kwa hiyo ukiwa na source interface inakuwa ni vizuri. So kila interface inatuma tu traffic. Hilo la kwanza. No, hii hatutafanya by the way. Alafu cha pili una enable syslog. Sasa kwenye device yetu hapa tunaandika on, lakini kuna nyingine zitakutaka uandike nini? Enable. Sawa? Ila ku enable logging unaandika tu neno log on. Sawa? Hichi ni kituo cha kusoma, nadhani nishashare na nyinyi hichi. Kwa hiyo waga nikisoma na tunza huko. Alafu sasa kama kwa mfano unataka log zako ziwe zina host name, kwamba host name gani? Umeona hapa unaandika logging originate ID host name. Tutafanya hapo. Hii hapa no need. Actually tutaitumia sisi, lakini tutatumia source interface kwenye sisi tutatumia VLAN 1 kama source interface. Hapo tutakuja configure sa remote syslog server kwa kuandika login host hii hapo. Haya, hiki usipokifanya nimekuambia utakuwa umefanya kazi bure. Si mnaona screen eh?
Ndio.
Oh, nimefanya nini? Hii inabidi ni highlight kwa sababu syslog bila hii command hamna kitu. Sasa basi, kwa nini tumeweka information? Ukiweka information inamaanisha kwamba utaruhusu level ya kwanza ya 0, ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano na ya sita. Ila ukiweka debug unaruhusu na ya saba. I said debug ina carry kila kitu, tutaona kila kitu. Sawa eh? Kwa hiyo tukiweka information ina carry. Ukiweka labda error, tunajua error ni ya tatu. Kwa hiyo ina uwezo wa kuonyesha kuanzia kwenye emergency, alert, critical na error yenyewe. Ukiweka labda emergency, only this level itaonyeshwa. Kwa hiyo unaweza ukatumia neno emergency au ukatumia neno zero. Tutaona hapo. Trump, save Trump. Usipoweka hii command syslog haifanyi kazi. Itakuwa ni garasha tu. Unaweza kuuliza mbona nimefanya kila kitu lakini labda sielewi. Unakuta labda hujaandika hichi kitu. Alafu baada ya hapo hii kudisable kwenye console not necessary. Hivi vitu vingine not necessary. Hichi hapa ni cha muhimu sana. Ukiona watu wengi wanafanya syslog hichi unaweza ukashangaa hakiweki. Wengi sana. Hiki hapa. Hiki hapa kinakusaidia sasa ni user yupi amefanya nini wakati gani. Hichi ndo kinachoamua. Sasa naomba nieleze hizi command. Auditing tunajua kabisa hata ile triple A, AAA, unajua maana yake hii hapa inaitwa authorization, accounting na nini? Authorization, authentication and nini?
Authentication.
Accounting, si ndio?
Yes.
Hii accounting ndio inaingia hapa kwenye auditing. Huyu mtu ameingia amefanya nini? Sawa. Usipoweka hii, mimi naweza nikaingia na usione chochote. Utaona tu iliingia ikawa up down into logs, lakini hii inaonyesha edit logs. Hiyo ya kwanza. Lakini kuna command nyingine, aliye login ni nani? Utaandika login on successful. Unaweza kushangaa mtu ame login ikafail login, alafu utaandika tena login on fail. Sawa? Hizi command zinakusaidia kwamba hata mtu amejaribu password mara mbili mbili itatuma logs, itatuma logs. Sawa eh? Tumeelewana?
Ah, okay.
Okay. Basi naomba tuende kwenye configuration alafu tutakuwa tumemaliza session. Okay. Sasa oh, nimefanyaje? Okay. Hii switch yetu hii ndo tunaitumia hii switch number 2. Tunaiangaisha kweli. Sasa tuseme show IP interface, show IP interface brief. Show IP interface brief. Interface yake ni 10.4. Ping kwanza ile kama tunamfikia host, tunamfikia huyu hapa server. Server ni nini? Hii ni Linux. Kwa hiyo unaweza kusema if config, watu wa Linux mpo. Ukiwa system au network, I say hakikisha hivi Linux unaijua ndugu yangu. So optional ni mandatory. Hata basic kitu.
Kwa sababu network pia iko kule na server nyingi ni Linux based. So nimefilter hapo, unaweza kuona ni 10.2. Hii ni command ya kufilter to grep, nadhani mnafahamu Linux. Linux sio lazima uwe system admin. And system admin sio kujua tu Linux. Unaweza kukutana na Windows Server huko usiamini. Umeona eh? Ni option, ni concept tu. So tukija hapa tukiping ile .10.2, je, tunaifikia? Ya, tunaifikia. Sasa kama tunaifikia, tunaweza tukafanya configuration, configure terminal hapa. Sasa nataka nikulete hapa kwenye hii switch number 3 ambayo tayari nilikuwa nimesha configure. Kwa hiyo nikisema chochote kinatokea huko. Rudi kwanza hapa kwenye Ubuntu, afu niandike history. Na nataka nikione hapa. Nataka ni query kitu fulani hapa ili tuende kwa pamoja. Where is it? This one. Ukitaka kuita command kwenye history unaandika tu hivi, unashika namba kule, ukimuita hapa anakuja. Hapa ni active. Kwa hiyo nitakachokifanya tu kinatokea. Kwa hiyo nikija kwenye ambayo nimesha configure, nikasema labda configure terminal. Sawa? Nikasema configure terminal. Huku kwenye log tunategemea tuone kitu kimetokea. Sasa hivi nasema ni muda huu hapa. Kwa hiyo naweza nikasema kwanza do show clock. Okay, interface loopback 1. Hii logs ilivyotokea hapa, nina expect kwamba na huku kwenye Ubuntu itokee, of which unaiona hapa. Si umeiona eh? Si unaziona?
Eh, tunaziona.
Sasa hii tunaiconfigure vipi kwenye hii nani? Na unaona kabisa imesema hapa kuna siku, IP address husika, switch ni ipi? Hii huku unaweza kuona ni sequence number, inamaanisha ni event log ya ngapi imetokea. Hapa sasa inatokea tu kwa nini? Kwa habari ya add kwenye information. Sasa kwenye huyu wa code tutamweka debugs, tuone zinakuja ngapi. So nitakuja hapa, tutasema hivi service timestamp debugs ms debugs date time, sawa, tunaweka millisecond local time, itumie local ya device. Alafu service, usione haya kutumia hizi interface hizi short nani command za kuweka hivi, unless kama unaenda kufanya mtihani wa Cisco, so unaweza kulimit hii alama uangalie kama umeishika kichwani, lakini kama unafanya hivi usiumize kichwa chako. Log date time tutaandika millisecond local, alafu tutasema hiyo ni tumesha configure sasa service time, tutasema service sequence number, sequence. Ukiona umeweka alama, umeweka ikakataa kuendelea, maana yake ni kwamba hizo S ziko nyingi. Maana yake mimi niliweka tu neno S. Kwa hiyo kuna sequence, kuna slave, kwa hiyo inashindwa kuelewa nini. Kwa hiyo unaangalia kama kuna nyingi unaweka at least 2000 ndio inakubali sequence number. Kwa hiyo tumesha enable sequence number. Haya, tuna enable logging, logging on. Tumesha enable hapo. Tuna enable kwenye host gani? Login host 192.168.10.2. Alafu tunakuja login temp. Sasa hii hapa tunaweka debug. Unaweza ukaweka 7, tumeona nasema login severity level, au ukaandika tu neno debug, debugging. Hii ita carry all. Hebu tuone huku kwanza kama kumeshaanza kuja vitu. Tuone. Imeshaanza kuja, bado haijamodified kama ni user gani, lakini naona imeshaanza kuja huyo hapa. Okay, IP si umeona hapa ni .4. Si mnaiona?
Ndio.
Mpaka hapo imeshaanza kuja, lakini sasa sio logs tunazozitaka, sisi tunataka tutume vitu. Kwa cha kufanya hapa utasema hivi, login host, login user, no. Oh, weka alama ya ulizo hapo, kichwa kishasahau. Naangalia hapa ni login origin, original ID, add original ID of logs message.
Sawa eh? Hostname. Kwa hiyo tunataka itumie hostname au nini? Kwa hiyo natumia hostname. Sasa hivi nilivyoweka hivi, ikituma logs, logs yote itakuwa kuja huku, itakuja kuja na nini? Itakuja kuja na hostname yake. Utaona namna ya kuienable hapo. Kwa hiyo tayari tumesha enable login hostname. Haya, baada ya hapo tunasema source interface. Unaweza kuweka source interface au ukaweka source login source interface VLAN what? VLAN 1 do right. Haya, tuangalie mshikaji huko bado hajapokea. Terminate kwanza, tusikute na limit ya 5 hapa. Haya, baada ya hapo tunaenda hapa tunasema sasa login in on success, kwamba kama mtu amelogin akafanikiwa ikubali, login on failure. Hii is not necessary kwenye mtihani, hii login not necessary kama amekwambia, lakini ile archive ni ya muhimu. Hapo tayari, alafu tutasema archive kwa ajili ya kuweka sasa zile logs za operation na nini. Archives utaandika, utaingia kwenye login config, log config, utasema sasa login enable, alafu utazisend kwenye syslog, utasema notify syslog, alafu utahide, not necessary lakini vizuri, utahide zile keys. Kwa mfano username, tumeandika username secret, username minja secret minja. Usipo hide inaweza katuma. Sasa ukikosea ukatuma login mahali pengine, unaweza ukatuma taarifa zako. Kwa hapo tayari tuta exit. Tutengeneze username tumweke ni group net group password net group. Oh, using type 0 password, however recommended to mitigate password to encryption. I don't care. Let us don't care. Afu enable. Oh, username na password nishaandika vitu tofauti. Nataka naandika the same. Okay. Enable secret, tuandike net group. Alafu tuandike line console 0 login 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 local. Nataka ni verify ile login ya user. Yaani tayari tumeshamaliza syslog save, lakini sasa nataka ni verify nini zile issue kama ni kweli. Haya, kiinta hivi tuandike net group net group enable. Haya, tuangalie huku zimekuja. Umeona hizo logs eh? Umeziona eh?
Ndio.
Sasa wakuu, angalieni hapa kwenye hii message ya 5. Inasema hivi kabisa, login success. User anaitwa net group. Source ametumia radius server au ametumia login local ambayo iko kwenye device zile ambazo tunaconfigure. Huyu ametumia login local. Umeona eh? Ametumia login local. Sasa huyu user, let's say huyu user bonyeza bonyeza hivyo tuone itasemaje. Umeona eh? Amejaribu kuandika ile enable password yake ikasema kabisa access enable failed. Maanake huyu mtu alikuwa anajaribu multiple password za access. Tume enable na enable secret ile, si ndio?
Ndio.
Ndio maana unaona hii message. Kwa hizi logs sasa zinatusaidia kufanya hiyo monitoring. Lakini ungekuwa na Splunk hapa, maana yake unaweza ukaziweka kwenye dashboard kabisa, ukawa unaangalia, au una PRTG unaweka kwenye dashboard inakuonyesha kabisa login fail ni zipi, how many attempt hivyo. Lakini hapa inahitaji mtu sana anaweza kusoma hizo logs. Na ukiona ziko kwenye sequence number, ile sequence number kazi yake ndio hii sasa. Log ya 100, unajua ipi ilianza ipi ikafuata. Sawa eh? Ipi ilianza ipi ikafuata.
Ndio.
Sasa tukarudi hapa mwanzo, tukasema sasa amefanikiwa. Akasema net group. Akafanikiwa kuingia, akasema config terminal. Let's say aka shut down interface slash 3, si ndio? Slash 2 aka shut down, aka do write. Kila anachokifanya huku inatuma. Umeona eh? Umeona eh? Huyu jamaa na inamtaja hapa, si mnamuona eh? User net group logged command ame shut down. Kwanza huyu user hapa aliingia kwenye interface hii. Huyo user akaenda aka shut down interface. Tumeelewana eh?
Ndio.
Yeah, this is how we configure Syslog server. The concept is to understand the severity. Remember to enable archive, though many of people hawa enable, lakini kuna logs hautaziona. Enable archives. Yeah. So this is how. This is how. Any question? No shut down.
Naweza nikauliza hapo swali, engineer?
Karibu.
Hizi logs ambazo tunaziona hapo uli configure kule katika severity uliweka level 7 debug.
Yeah.
Sasa utuambie utofauti wa hiyo debug na information. Information gani ambazo hatuwezi tukaziona tukiwa tumeweka information level 6?
Ah, level huwezi ukaona debug. Kwa mfano, una OSPF. Una OSPF, si ndio? OSPF inatuma hello packet.
Ndio.
Sawa? Eh? Inatuma hizi neighbors, si ndio? Kama umeandika information hizi huoni. Lakini ukiandika debug hadi hizi utaona. Of which wanasema kwamba inajaza, ina uwezo, unaweza ukashangaa kwa siku moja umetengeneza 10 GB of memory, yani umeijaza. Hata hapa inajaa. Df minus h. Hapa hii memory inajaa. Baada ya dakika kadhaa hii hapa tunaisahau hizi. Kuna memory hapa itaongezeka. Umeona? Kwa hiyo ile inabeba memory nyingi. Let me try something here. Let's see. Kama tunaweza tukaiona Cisco. Not so sure kama hii itakeri, lakini let's see, let's see, let's see, let's see, let's see, let's see. Hii process chochote. Sasa tufanye hivi. Muone interface switch namba 1 hapa.
Ndio.
Umeona? Hello?
Hello.
Hii switch namba 1 ngoja ni configure fast kwa sababu ina routing protocol. Alafu tutaona hapo.
Ah, okay.
Hiyo ni service sequence shortcut.
Nataka ni reload hii tuone kama itatusaidia kuziona. Reload, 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 reload. Sasa nimetuma reloads, alafu ninataka nione kama huyu hapa akishaanza STP calculation tutaona tena. Sawa? Let us waiting. Topology timer. Okay, umeona hii RSTP eh? Hello?
Tunaziona.
Hii RSTP imetumwa na switch namba 2 ambayo nayo tuliconfigure. Hii hapa kwa sababu ya kutokuweka haitakiwi kuja kama hujaweka level 7. Hii ni debug, no need ya kuiona. Umeona eh? Na ndio maana ukicheki kama hizi nyingine zote zinakuwa zina kilevel hapa, lakini kama haina, so ni debug. Sawa eh? Debug, let me try something here. Let me try something here. Let me do something. Ping. Nataka ni ping kitu ambacho hakipo. Nione itaniambiaje. Umeona madude? Mnaona hiyo kinachotokea hapo?
Ndio.
Hapo tutapotea. Hapo hata si stop yani. Hapa dakika 2 server inajaa. Lakini naweza nika disable kwa kuandika undebug all kwa sababu ni troubleshooting. Itapungua. Nimegusa wapi? Nimegusa. Ngoma imesha nikataa. Haya sasa nimetaka mwenyewe. Yanakuja. Kuna kitu hapa kitajaa soon. Nataka niangalie difference. Hii ni tail command ya nani? Ya Linux inakupa the logs zinavyokuwa live. Kwa umeona hadi ping yani zinaonekana. So that is why we say this is not good ku practice kwenye real enterprise. Unaweza kusababisha CPU kuwa overloaded. Yaani ikiwa na run hivi, let's say hata ukiangalia CPU process, hata ukiangalia CPU utilization ni 7, let's say minutes 5 second, utaona ina, let me enable again debug. Ngoja tuangalie hii ngoma huku inakuaje. Then tuseme show CPU process. Percent zitaongezeka. Sawa eh? Percent zitakuwa zinaongezeka, si unaona? Kwa nani hata kama inatuma kwa huyu lakini logs zitakuwa very busy. Bado hapo huja ping, mtu haja browser ping youtube.com. YouTube inaandikwa hivi. Umeona eh? Bado mtu haja ping. Kwa hiyo unakuta kwamba hii switch itakuwa very exhausted. That is we prefer not to. Umeona eh? Ngoma inakimbia tu. Sawa eh? Tumeelewana hapo eh?
Ndio.
Kama kuna access list labda umezuia kitu utaziona, mambo yatakuwa ni mengi.
Sawa, eh? So these are how we can check. Hapo unaweza pia uka nini, baadaye ukalichukua ili folder ili uka download, let's say. Umeona, eh? Hapa nimecut as run hizi na ni logs ambazo tayari zipo. Sasa kwenye real devices unajua hizi directory unaweza ukaifuata na ukaidownload, eh?
Ndio.
Una download vizuri tu au una hivi tuna tabia ya kuweka hivi alafu tunaweka hivi tunasema logs.text. Haya, alafu utakuja kusema log cat log.text tuweke man less man. So man inaitwa less. Yeah. Hapo naanza kuzisoma taratibu taratibu sasa. Kwa hiyo kifaili naweza nikakidownload nikaenda kukisoma sasa shida ilikuwa ni nini, mtu alikuwa na fail nini kilitokea. Nadhani nimeelewa why we need syslog
Ndio.
na how to configure it. Kwa hiyo ukiconvert hapo hiyo logs una download tu vizuri, unaishare mahali, unaangalia.
Yes.
Sema sijajua kwa huku inawezaje kudownloadika. Lakini ingekuwa ni nini? Ni nini? Ni let's say umeconfigure kuwa external. Umeona huku unaweza ukaconfigure Ubuntu hapa ikatoka kule ikaleta traffic huku. Hii ni sample ya VMware yangu, ni project za nikiwa nyumbani. Hivi ndio vitu nafanya fanya. Kwa unaweza ukaconfigure, ukiingia kwa huyu una uwezo wa kudownload kabisa. Yaani kama una uwezo wa kuiaccess kwa kutumia file share, FileZilla au WinSCP au SSH, hichi kifaili unakidownload. Ila kwa sina ufahamu kwamba huku tuna access vipi, I will find a way kama inawezekana. Kwa hiyo unakidownload unakisoma kwenye notepad au unakisoma kwa kutumia command hapa hapa, lakini kwa kutumia command ya man au less. Hivi tunaandikaga man au kitu gani? Man ni kutafuta maana ya command. Kuna less na nini na kingine. Kwa unaweza ukasoma, inakupa kwa interval. Kwa unasoma hapo unaelewa shida nini, ukibonyeza space inakusogeza. Ukitaka ku quit unabonyeza Q. Hope we are together. Hope you enjoy the lesson. Naamini tumeelewa. Pata muda tuzipitie pitie. For today tuishie hapa. Tomorrow we will kill. For today tutaishia hapa. Thank you so much.